Where we share, we talk, we learn and learn and relearn.
No hard feelings, just to have fun, one on one.
With your guys, Swifa, Bisinga and Simba. Stay tuned.
Kaboom!
Kaboom!
Unaona mwanaume anaweza kuwa ametenga do fulani ya kupiga usherati nayo.
Thank you. Come on.
Eh? Unaona?
Funguka client. Usikie daktari mwenye mnaishi na yeye plot moja anasema achana na hako kakara kaswende.
Ha? Na hiyo wacha niwaambie.
Ah ah, hatutaki kuenda nini?
Ah.
Uko na bibi?
Niko na wife lakini ako kwa nyumba. Saa hii sina wife hapa.
Lakini uko na wife.
Ako kwa nyumba.
Yes, tukaso basi.
Hayuko hapa. Sawa, iko hivi. Ndo marriage work. Lazima mmoja akuwe dwanzi, mwingine akuwe mwerevu.
Hivyo bibi yako ni dwanzi, wewe ni mwerevu.
Ndio hivyo. Unajua ukiwa joka huwezi olewa na
Wewe unatucheza.
Nyinyi wote hamwezi kuwa clever.
joka. Sasa nani atakuwa kipofu
Eh? Hello guys, welcome to LT Podcast. I'm your guy Swifa and niko na amazing guest hapa hivi manze, guest mwingine mnoma sana. Kwanza mazee, asanteni sana kwa kutusupport vibaya sana huko YouTube. Thank you so much. Keep subscribing, keep supporting and keep making everything happen manze. Msisahau kutusupport manze. Niko na guest hapa amazing. Ndugu yangu hapa Pisinga, alafu guest anaweza jiintroduce na jina na kitu anafanya. Guest amazing sana, mtampenda vibaya sana, au sio?
Hivyo hivyo hivyo. Mimi naitwa Alice, unaweza niita Mali Safi, the youngest incoming MC wa Michoro Wote. Hapa tu vibe kidogo, tuchape story. Namna hiyo.
hapo kwa mahali safi?
Kwani ni nini mali chafu?
Sijamaanisha wewe ndio umesema, lakini mimi nimesema hapo kwa mahali safi.
Mali safi. Hmm?
Umerelax hapo, tulia hapo.
Mahali safi ulipasaje hiyo jina?
Ha?
Mahali safi. Ulijuaje kwanza wewe ni mahali safi?
Kwanza unajiamini bwana. Huwezi anza kujiita tu mtu yoyote ni mali safi, lakini kwanza unajiaccept. Si mimi nilijiaccept.
Mwanaume anaweza sema yeye ni mali safi.
Eh, kabisa bwana.
Mali safi mwanaume.
Mwanaume sasa Swifa anakuita mahali safi.
Ati mimi ni mali safi.
Hey.
Eh, lakini si ndio mwanaume anaweza kuwa mali safi. Mtu mwenye naweza tembea na yeye naweza fanya anything na yeye.
Mali safi, definition ya mali safi kwako ni?
Definition ya mali safi ni mtu mwenye ni nasema aje? Jamaa handsome, dem handsome.
Ah, dem handsome. Wewe unatuchanganya. Wewe unatuchanganya.
Yeah, dem anafaa kuwa beautiful, si ndio? Eh, so dem beautiful na jamaa handsome ni mali safi.
Beautiful. Mhm.
Kitu unaweza tembea naye. Unajua kuna kitu huwezi tembea naye kwa barabara, unamwambia tu tangulia babe nakuja. So unafaa kuwe na
So jamaa akiwa mhandisa mwanafaa ku like everyone anaenda anasema mazee mimi ni mali safi ni aje?
wanaume obvious hawezi anza kusema ati ni mali safi.
Ah.
Kuna sio rahisi.
Ah.
Na kitu yenye ninajua, huwezi anza kuambia mwanaume mwenzako wewe ni handsome. Atasema umeanza forex.
Hapana. Mwanaume kama mtu ako sawa ni vizuri unamwambia.
Unajua compliments sisi tunafanyanga wanawake. Mimi naweza ambia dem wewe ni uko smart, uko beautiful. Hata napenda smile yako, dimple yako napenda.
Mhm.
Na hiyo there's no offense. Wewe ambia
Unaweza feel ikiwa weird wakati tuseme kama boyfriend wako haagi best yake kama maybe walikuwa kwako.
ah, hiyo ni uongo.
Si like kama mlikuwa kwako wamedishi nini nini sana namwambia bye, una get ile kumsindia alafu ndo amhug amwambie
Wait. Okay, ngoja. Wacha niulize hapa. Umesema best yangu dem ama boy?
z best yake boy amekuja na boy si sema umekuja kwako like kwake sasa kwa boy wako, si ndio?
Ama
Umewapikia wamedishi nini nini, sasa hiyo best yake time anaenda, alafu boy wako amwaje amwambie bro ni aje manze, good night manze.
au ni wa forex. Hiyo ni forex. Una hug aje boy?
Si ni best like manze ndo
Ngoja. Ngoja, ngoja kwanza.
Ah, huwezi,
ufike fiti manze.
Hug ni salamu ama hug ni kuambia mtu bye ama
ah, hapana.
Hagi si ni
Unaambia
goodbye?
salamu.
unaanza aje kuhug boy?
Sasa kama ni salamu, mbona kuna shida hapo ukihug mtu?
Ah, kuna hiyo nayo yao ni wa forex.
Mbona nyinyi mademu mnaweza itana baby honey nini nini mnagiana sijui.
There's no offense.
Lakini ikifika kwa sisi wanaume,
Like maboy sisi hatuwezi pendana.
Ah, nyinyi ni wa forex. Unajua kuna ile ni gentleman na kuna ile ni boy.
Ah.
Unajua kuna tofauti ya kukua gentleman na kuna tofauti ya kukaa kama boy. Unaona?
So maboy wanafaa kufanyana kitu gani? Wewe una feeling
Maboy mostly ni wa forex. Anyway, maboy ni wa A gentleman hawezi fanya hivyo. Wacha kugonga, inakuwa ni hapa bega.
Eh. Like forex unamaanisha?
Tutachekiana baadaye.
Ndio mimi forex sasa unajua umeongea forex mara mingi umeniweka nje ni aje?
Unaweza pata labda si ni maforex na hatujui. Eh?
Forex ni kusema nini sasa?
Kwani hata wewe ni forex haijakufikia?
Forex. Forex ni gani?
Forex ni pesa ya haraka bwana. Ya kutrade.
Like unajaribu kusema wanaume kwa wanaume hawezi onyeshana like wanapendana.
Hawezi. Hawezi.
Mi lazima nipende.
So nisiambie brother yangu ama ndugu yangu ama beshte yangu mazee nakupenda.
Eh?
Ah, brother yako unaweza mwambia nakupenda, but unaanza je kuambia mwanaume mwenzako ati unampenda?
Si ni ndugu ni beshte.
Sasa sio ni kama sehemu tu unapatanga mtu anaita, anaweza kuita bro, lakini wewe si bro yangu.
Ah, no. So, nyinyi ni watu wa forex trading.
Hapana, hiyo
Ukini explainia forex inamaanisha nini then ndo naweza jua.
Because of community guidelines, forex nita explain baadaye.
Eh. Anyway, kuna kitu fulani hapa nimedaingi kuulizia dem lakini sijaipata dem anaweza niambia.
Mimi nitakuwa honest na nitakushauri.
Ukuwe honest kunishow. Like inakuanga una feeling like wanawake wanakuanga na pressure kila day like ya kuvaa vizuri, kuimpress wanaume, like kuonekana vizuri, attractive. Wanawake wanakuanga na hiyo pressure every day.
Unajua tuko na types za wanawake. Kuna mwanamke anaweza taka kuishi kama social media lifestyle ya leo. Unaona? Mimi niingie huko social media nianze kutamani venye maybe Jack Matubi anaishi, Azziad vile anakaa. Unaona? Kuna hiyo nini, kuna wale wanatakanga kuishi kama, lakini wanasahau hii ni lifestyle ya social media.
Ya mtu mwingine. Ah, ah,
Unaget? So unapata tu mtu ako zile zenye hataki kujiaccept number one kwa position. For example, unapata mtu hafanyi kazi lakini anataka kuishi kama mtu mwenye ako, tuseme aje sasa, tuseme kama Jackie, anataka kuishi kama yeye.
ah,
Unajua haiwezekani.
mm, mm,
Unaona? Na hiyo ndio mostly ladies saa hii, hiyo ndio kitu ina affect most of them.
mm,
Alafu pia kuna ile, there's one good friend of mine mwenye ninajua hawezi fanya kitu bibi anataka ama bibi anataka. Utafanya vile nakwambia. Kama unataka hiyo social media lifestyle, just go for it. Enda hapo social media uone kama unaipata. So wengi hawaji accept.
Shida ni kujiaccept.
Yes. Na hawataki ku accept situation yenye wako.
Mm,
Na maybe yule mtu unajua hata sio maybe. Yeye kuna venye alitengeneza pesa yake.
mm,
Na wewe yule ako na talent anaweza act, amefika kuna nini brands kadhaa, wewe huku hapo tu umeng'eza.
mm.
Hata huwezi uza sambusa. Na unataka kuishi kama Jack Matubi. Anyway, ni kutoji accept.
So ni kujaribu copy maisha like maisha ya mtu mwingine, but lakini kama wanawake like kama wanawake generally wanawake like hamnanga ile pressure yenye nataka kukaa vizuri personally, like every day nitokee nikiwa fiti nimevaa poa, like achana hiyo kuangalia social media mtu mwingine, like kama wewe binafsi kuna hiyo pressure
Yes, kucopy. Unaweza taka yes. Kuna ile yenye unataka uvae ukuwe smart kama uko na mtoi, uko by the way niko na mtoi, msichana mrembo sana. Kuna ile yenye unataka, kuna ile lifestyle yenye unataka, unaona? Ndio maana kila siku ninatoka niende kazi na nifunge kazi yangu late. Juu kuna ile lifestyle mimi pia mimi nataka nikuwe place fulani, nivae nguo fiti, kiatu yangu ikuwe check, nini, mtoto wangu akuwe sawa, shuleni aende, yes. Kuna ile nayo unatamani nikuwe na lifestyle smart, lakini ukifanya kazi.
fanya kazi na hiyo
Yes. Si ati utake lifestyle mzuri alafu huko tu unangoja mwanaume akufanye.
lakini si kuna mwanaume mwenye anajitolea anakuhudumia.
Huyo mwenye anakujitolea anakuhudumia, most of them they are married. Huwezi pata mwanaume hustler, hustler anataka wewe.
Hapana. Wapo wapo hapo wenye hawajaoa na wanahudumia wengi, si mmoja.
Out of 10 unaweza sema kuna zero. Most of them inakuwa hivi, kama ako kwa relationship, ako kwa relationship yenye ako na demu mwingine, lakini anataka kuimpress huyu mwingine.
Ah,
So tuseme jamaa mwenye ako single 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 mwenye ako focus na maisha hawezi kunini.
Kama anataka kukoa hawezi fanya maisha yake.
ah,
Haezi. Kwanza mnajua nyinyi wale ni wanaume, sasa mnataka kupretend.
Mm-mm.
Wewe unaweza fanya kitu kama hiyo
Siku pretend.
si ndio? Kama unapenda
Unajua
kwa girlfriend?
mtu, kama unapenda mtu
unajua mi kitu najua, unaona mwanaume anaweza kuwa ametenga do fulani ya kupiga usharati nayo.
Thank you. Come on.
Eh?
Unaona?
Funguka client.
So
Tell us more.
Ah, yeah.
unapata kama amesema mimi monthly napata 30K, si ndio? So kwa 30K hii 10K inapiga usherati nayo.
Na hii uchumi
Eh, kuna wanaume wako hivyo, baya anasema
atawahi jenga lini?
kuna wanaume wenye unapata maybe afikiri kitu kama hiyo. Unajua people are different. Unapata
No, ndio maana tunasema saa hii kama uko 24 years and above na wewe ni mwanaume na unafanya kazi, tafadhali jenga hata kanyumba kama mabati 10, kwa sababu wengi wenu mnatupia hard time wakati mmekufa. Juu kukufa siku hizi unatembea nayo.
Mbona niende kujenga nyumbani wakati hata sikai huko?
Ukai huko kaa na ukikufa saa hii tutakuzika hapo kwa plot.
Si mtanijengea?
Ah,
Eh?
Mtajenga?
kwani pesa ya welfare itaenda wapi?
Ah, acheni, wewe wacha bana kutupia hard time.
Ngoja, pesa ya welfare inaenda wapi?
Wacha
Itaenda wapi? Mi sina familia, si ndio? Nimekufa labda.
wengi wenu hata hamkwangi kwa welfare. Hiyo welfare mnaitumia kama excuse.
Mimi hata welfare sikuangi nayo.
Na ukumbuke pia huku nje kwa town pia nachanga.
Kwanza hiyo we wacha kufanya aje?
Eh?
Town unachanga ni sawa, unachangia watu.
Si ndio? Sinachanga pia.
Lakini
Lakini muhimu jenga hata kanyumba kama mabati 10 bwana.
nikuulize, okay, since umeongelea hiyo nini ya kujenga sijui nini mabati 10 nini nini. Tuseme mzee anafaa kubuild like anafaa kudevelop wapi? Kwenye anaishi ama kwenye anaendanga every one year? At the end of the year ndo anaenda.
Mahali utazikwa. Mahali utazikwa.
Sasa mbona unaenda kujenga nyumba fulani yenyewe, kujenga nyumba yenyewe
Mbona unaongelea kifo hapo?
Kwani si kifo ni lazima?
Kifo iko lakini kama haijafika, lakini ameuliza Simba, ameuliza kama mwanaume unafaa ujenge wapi ama maendeleo ikiwa wapi, kwenye unakaa ama nyumbani.
Kuzaliwa ni bahati, kifo ni lazima. Hapo mahali unakaa hapo kwa plot mahali unakaa unapanda mahindi.
Sasa utanunua kichwa, wacha nikuulize swali. Wacha nikuulize swali.
bali tunanunua.
Sasa saa hizi utachukua kitu, ununue kitu upeleke nyumbani na uko huko na town kwenye unakaa hakuna kitu.
Mimi kitu ninasema ni si lazima uchukue hiyo kitu. Ukikufa utabeba hizo vitu zako za town tuchukue kwa wageni wakali. Muhimu ni jenga hata kanyumba ka mabati 10, mwache kutupia hard time. In fact, men, you are giving us tough time. Ni kulia tutalia ama ni kujenga tutajenga?
Lakini unajua tena, wacha nikwambie kitu kingine.
Na mko kwa payroll.
Sometimes inaweza blame wanaume but sometimes inaweza blame wanawake.
Kwa nini?
Nisikiza kwanza, usinicharge.
Sawa, pole.
Unapata unajua mwanaume ndo okay, wanaume wa siku hizi ndajenge nafanya maendeleo fulani, ina depend ako na mwanamke mgani. Anaweza kuwa kuna mwanamke mwenyewe, huyu mwanamke anampeanga pressure daily. Okay, hata kama si pressure, huyu mwanamke anatakanga akule nyama, akule machapo, akule manini, akule manini. So unapata hizo vitu ndo huyu jamaa akipata do anabidi anunue hizo vitu ndo huyu mwanamke asifanye nini, maybe asiende ama asimwache. Okay, achana na kumwacha. Huyu mwanamke ndo life amedai. Huyu mwanamke hajaiambia huyu jamaa aje hata nipeleke kwenyu ama hata enda nyumbani hata ujenge nyumba ya mabati 4.
The only problem you have, the only problem ikifikia kama ni hiyo kitu, hiyo story unataka kusema.
Hmm?
Unataka mfanye kitu please mtu.
Siku please.
Unaona? Unajua tukianza nilikwambia aje, I have a good friend of mine. He's a man. Huyu jamaa vile ako hivi, ako na pesa. Pesa nayo iko. Na biashara zake amefungua, ako employed. Unaona? But haezi fanya ile kitu yenye bibi anafanya nini?
Anasema.
Anataka. Because there is tomorrow. Uko na mtoto, yes, mtoto hajaanza kwenda shule. Unajua kuna ile lifestyle yenye unataka kuanza kuweka mtoto, kumbuki kesho. Unaona? Ni akiniweka hii lifestyle yenye lazima nikule nyama, lazima nikule kuku, lazima nikule samaki, lazima nikule nini. Unajua kama saa hii samaki, kama unataka kukula kwako kwa nyumba na uko na demu yako, samaki ni ya 500. Yenye unaweza kula cheapest ni ya 500. Hizi zingine huwezi.
Ni ya
Unaona? Hiyo 500 utoe kwa biashara. Maybe ulikuwa unaenda ununue uongeze ka stock kama mafuta maybe ama something. Unaona? Kisha toa unatoa hiyo 500 uongeze nini?
hakuna siku.
Niwaulize swali Alice. Sasa tuseme food peke yake ndio inamaliza pesa. So samaki, kuku, hiyo ndo.
Yes. That is it. Definitely. Siku hizi saa hii kuku uenda market utaona ni pesa ngapi? Kuku yenye unataka ushibe wewe kwako kwa nyumba. Na huyu mwanamke ako hapo Monday akule samaki, Tuesday akule nyama, na hawezi taka nyama inunuliwe ya 200. Juu nyama ya 200 siku hizi hata haitoshi. Akule nini? Hatukatai unaweza nunua, unaweza afford kununua hizo vitu zote, but think about tomorrow.
Unajua most of the time unapata si wanaume wote wanafikirianga vile unasema. So kuna wale unapata akiona kama wife mwenye ako nayo Pia mpush. Unajua kuna wale watu wanafanya vitu wakipushiwa.
Ah, wacha tu wanawake wanigonge, lakini tujitume.
Na get?
Wengi wao ukipata mtu wako hapa na pressure, ninunulie kuku, ninunulie samaki, hawaendi job. That is the fact. Wacha wanigonge mama. But that is one fact. Ukipata mwanamke mwenye ako, babe, leo ni samaki tunakula, na unajua kuli cabbage ya tena ama sukuma ya tena, managu.
So Alice, wewe unaweza kuwa comfortable like wewe na mwanaume wako kwa nyumba kule sukuma Monday to Friday,
Okay. Kuna kujipanga hapo. Siwezi anza leo Monday nimekula kuku, kesho niombe samaki, because these things hizi tunasema hiyo ni luxury life yenye tunataka na ina according to the economy ya saa hii. Siwezi kataa tusinunulie mwanamke wako maybe samaki, kuku, sikatai. Unaweza, lakini si ati ni kila siku bana una please mtu kuku saa hii ukitaka kula kwako unakula ya pesa ngapi? 1200 market. Na Kenya unaona hata kanakaa kwa
Sasa
lakini si I think as a family mnafaa kukuwa na menu yenu penye mnakula kwa nyumba.
I'm insisting, ni sawa mna defend wanawake wenu. I'm insisting. Most ladies wenye wanasema wanataka hiyo luxury life, they are not working.
hawafanyangi kazi. Of course.
Yes.
Of course hawafanyangi kazi.
Yes. Ingekuwa unasaidia analeta leo kwa mali ameemployiwa analipwa 20,000, 15,000. Na huyu analeta hapa. Mnaweza jimanage, hata mnaweza kula hiyo kuku kila siku. You are seated in a house na unataka ukule.
So wewe okay.
Hizo vitu zote.
Hizo wale amekuuliza iko is very important, unajua hujaijibu. Like tuseme sasa mwanaume wako akuwe like ni ule mwenye jamaa yako. Ila anasema mimi I'm focused, nataka kujenga na save. But daily cabbage sukuma, cabbage sukuma, cabbage sukuma.
Managu, visaga.
Ah ah, managu ni expensive.
Si ndio? Greens.
Managu ni expensive, ana save.
Eh, naweza kula. Yes.
Utasimama na huyu jamaa msupport kabisa.
Yes, kabisa. Ndio maana by the way sijapata mwanaume. I think that is the problem. Because mwanaume nikipatana tu mwanaume hivi napata tu anapenda yenyewe, ndio maana sijaolewa.
So unamaanisha unataka mwanamke mwenye maendeleo akule hiyo kuku samaki kwa siku mara ngapi ama kwa wiki mara ngapi?
Eli hata mimi, eli hata huyo mwenye anakula sukuma kila wiki alafu ako na kanyumba kama mabati hata 10.
Wewe unaweza kula hiyo sukuma kila siku?
Eh, kwani iko nini?
Kila siku?
And it's very healthy by the way.
Mimi najua unajua umesema vizuri eti ndio maana upati mwanaume hapa nje.
Hata hospitali inaweza afford kwenda.
Na najua wanaume wenye wako hapa nje sukuma ndio wanapeana sana. So ukisema eti unaweza kula kila siku.
Mimi bana sipati, naenda napata mtu mwenye anapenda luxury life, ako zone yake.
Tuseme for example, tuseme jamaa yako ni so hardworking, anajipush, hata wewe unaona anajipush.
Na siku hizi wengi ni walevi.
Maybe mko na watoto kama wawili, analipa school fees, analipa rent, nini nini. So hiyo the moment yenye anapush hizo vitu daily, anafanya everything, huo ulikuwa down kidogo, like unaingisha but si kama yeye. Ile push unapiga ni kidogo, hata wewe unaona yenyewe mpu ile push yenye wewe mwenyewe unadai. So ikafika mahali yenyewe huyu jamaa wako amerudi chini kidogo, wewe umeenda juu. Again, sasa imefika mahali fulani, huyu jamaa kabisa kabisa anataka kulipia mahali. Again, but hawezi manage kulipa mahali, but anataka amalize hiyo story ya kulipa mahali kabisa. Unaweza chip in ujilipie mahali.
Naweza msupport kidogo but direct.
Uchip in
Yes. Asijue ati nimemsupport direct
like unaenda unafanya hivyo unakoroga vitu ni.
Naweza ifanya indirect. Kwa sababu nikiingia kwa hii relationship nimeingia nikijua huyu mtu tunafaa, okay, mtu mwenye unapenda utamsaidia. Mtu mwenye unampenda if pia yeye anakupenda. Juu kuna hiyo kitu yenye unapenda mtu na yeye akupenda. But ukigundua, okay, unaweza jua tu mwanaume anakupenda through actions, vitu anafanya.
Lakini si kuna ile wanasema unaweza kaa na mtu anafanya everything, anakufanyia kila kitu kenye unadai. Anafanya hivyo juu unajua kuna wale watu wanaoa like anakupenda kabisa, unaona anakupenda kabisa, ni juu anataka familia but si wewe. Unajua kuna mtu anaweza kufanyia vitu
Na mwenye anaweza oa because of maybe force hakuna kutoka wazazi or something, friends.
yes, ama community nini hizo vitu, anafanya everything, kitu yote unadai anakupea juu ako nayo, but hakupendi. Sasa hiyo utajua aje?
Hapo ndio inakuanga na utatanishi kidogo when a man gives you everything. Hapo kwa nini unapata tu anakupea kila kitu, mko na yeye nini, but with the time tu roho yako inaweza kukataa. Inaweza kukataa, you are not all as.
Utajua aje?
Hata wewe unaweza feel huyu mtu anipendi.
Lakini si unaongelea generation ya kitambo. Ya saa hii hata msichana akijua huyu mwanaume ndiye ananipea kila kitu lakini anipendi, bado asongi.
Lakini unajua kuna asongi.
Bado ako hapo tu amekwama.
Umesema generation ya saa hii saa hii ni wabaya.
Ya saa hii, generation ya saa hii. So hiyo ni ya kitambo.
Ya kitambo, no, ya kitambo hata kama mwanaume akupendi ama alikuwa, unajua kitambo si walikuwa wanapatwa mtoni wanachukuliwa, ama alikuwa anaenda mahali anachukuliwa, hata kama upendi huyo jamaa inabidi umeishi naye, unaona?
Vitu kama hiyo.
Saa hii unajua huwezi ishi naye, huwezi chukua, huwezi nipata hivi atu nichukue ni juu umeniona nini, huwezi nichukua hivyo. So generation ya saa hii ndio ngumu kuliko ile ya kitambo.
Unajua kuna mtu hapo nje ama kuna mwanaume mwenye ametafuta mke labda kwa muda na hajapata, na akikupata ukisema hawako wako, by the way, mtu anakuchukua. Unajua kwani, acha nikuulize swali.
Mumepatana
Ukipata mtu ama ukipatana na mtu mpendane, inafaa ichukue muda gani ndio labda uoe huyo msichana ama uoe huyo kijana?
kama saa hii ai venye tu no, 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 no. Kama mtu amekupata, tuseme kama saa hii mtu amenipata, amenipenda, roho yangu na yake imeambatana, na amesema, "Baby, can you marry me?" Why not? Na tunapendana.
Ndio hiyo muda so hata
Muda gani?
Unajua,
ukipatana
Mnaendelea kupoteza muda akiendelea kuangalia mwingine, vuka naye kwanza.
unaona that's why mimi nasema marriage za siku hizi, most of them kuna zenye zinawaka, most of them haziwaki kwa sababu vitu tunaharakishanga. Na get, unajua kitambo,
Kama ni kuharakisha basi.
uchukui time ya kujua mtu,
sikiza,
Eka huu mwaka nimeachwa karibu
eh?
unajua ni kwa nini nasema hivyo?
mara nne.
Unapata okay, umejuana na mtu tuseme wiki 2 ama mwezi moja, mshaingiana.
Mwezi, mpe miezi 6.
So ukifika huko ndo unapata kumbe hii ghasia si ile jamani nilikuwa nafikiria.
Kumbe ni chambazi.
So wewe una prefer mtu, una prefer kuoa?
Eh?
Mimi sasa hata ninaomba sana vitu ingekuwa vizuri, turudi ile mambo ya kitambo. Ile yenye unatuma sijui ni nani huko anaenda kuambia ule msichana.
Ah, wewe ishia bana.
Hiyo ni ndoto.
Generation ndio sisi ndio tuko.
Wewe unasema ni
Hiyo ni ndoto, generation
Ah,
ile ndo maana nakwambia babangu amestiki na mamangu mpaka saa hii.
inabadilika, mambo ina
wewe tangu hiyo time ulianza umestiki na wangapi?
Ah.
Mi huu mwaka peke yake nimeacha zini mara tano.
Na bado unapumua.
Na promise you heaven. Unasema tu Mungu, Mungu nitie nguvu nimalize mwendo salama.
Lakini ujue
Na hali nikuulize swali like, so umesema umeachwa mara tano tuseme.
Karibu karibu karibu.
Five times. Kwako ukijaribu kujiangalia vizuri kama msichana, ni sababu gani?
Shida iko wapi?
Mimi hata sijui sababu. Kupika najua kupika. Naoshanga nguo by the way. Nakuanga serious. By the way, I'm a good wife. Shida tu ni ile siamini, sijui.
Na
Wewe ni nini
Ah,
wao wanaume wenye unaangalia wenye umekaa na wao karibu wanne ama umesema karibu watano, ukijaribu kuwa compare, ni nini yenye walikuwa nayo in common yenye walikuwa wanatafuta kwako?
wanakwambianga nini?
hawana in common watu wote, hakuna kitu. Kama kitu, hebu ni moja bwana.
Unajua, unaona kwa hizo vitu zote kuna ule unapata unaona hao watu wote, kuna yule unaenda unapata huyu niliachwa ama nilimwacha kwa sababu fulani. Either wewe ama yeye, kuna mmoja aliacha mwingine.
Kuna mwenye niliacha juu aliniambia alikuwa na miaka ngapi? Alikuwa na miaka 34.
ukamwacha juu ya miaka,
Mimi sikumwacha juu ya miaka, alinishow hayuko ready kuoa, ako na miaka kadhaa ya kuoa. Nikamuuliza sasa, venye tuko na wewe hivi, i chance nimeshika mimba. Akaniambia wewe tu ni baby mama unaweza kuwa juu mimi already saa hii sijaamua kukuwa nini kukaa bibi na bwana, hajaamua.
Itakuwa ready. Kwamba
pia alikuwa ameoa huyo.
Hakuwa na bibi, hana bibi nayo hata kwa ni hana bibi hiyo nayo niliconfirm hana.
Pole. Mtu asiwahi kudanganya.
Kama maybe alichukua kwa mtu mwingine
Ako na bibi achampeleka nyumbani.
labda, lakini mimi ndio nilifikishwa basi. Hivyo mimi ndio nilifikishwa. Sasa si ndivyo ndio nikaachwa.
Na do you think hao wanaume wote wao ndio walikuwa na makosa ama na wewe?
Kama mahali nilikuwa na makosa mbona hawasemi? Juu sijasikia hata mmoja akisema makosa. Nilikuwa naenda kupiga simu hivi napata
Lakini ujue wanaume sisi tumeumbwa tofauti.
Kwa hao wote maybe kuna makosa kuna kitu fulani uko nayo wewe hujui kama hiyo kitu ndio inawaudhi.
Kwa wanaume ujui
ninajua mahali mnaelekea, lakini sio hiyo.
Si hiyo lakini
Ni hiyo hiyo, ni sio hiyo, ni gani hiyo?
si hiyo. Si maneno na hiyo yenye unafikiria.
tuseme so like tuseme how long does it take you to heal? Tuseme Ehe.
Ai, siku hizi unatembea mbele kama ambulance. Hata ambulance inalianga ikienda. Mama.
Unatoka hapo kama kesho umebeba ingine.
Ah, sina kama saa hii nimekaa miezi karibu 3 hivi sina mtu. Saa hii niko single.
Una healing kabisa kabisa.
Sasa nijue.
Ama umezuangi. Unajua unaweza kuwa wewe una ni noma kwako.
Nijue. Si ati ni normal. Sasa ni isha happen. Nijue.
Si huwezi kujiua.
Ndio hiyo feeling ikue sasa, ndio mfili aliachwa.
Si kujiua, but unajua kuna ile kitu inakuanga. Unajua na shida inakuanga siku hizi unajua ni gani?
Ai, siku hizi mapenzi weke kwa roho.
Wacha nikwambie shida inakuanga ni gani? Unaachwa, unataka kuchukua another relationship ya kupretend umeheal. But hii relationship yenye umeingia nayo ni ya kuenda, unajua kufanya nini? Inakufanya una forget but you forget. Unaenda kupread kwa hiyo ingine. Hiyo kupread kwa hiyo ingine, kumbe unapata umetoa ile character huyo mtu hapendi. Unaachwa tena.
Nilisema acha nikurudie. Siku hizi mapenzi usiweke kwa roho. Juu ukiweka kwa roho utakufa. Hata siku hizi inaua. Ama hujui. Hehe. Siku hizi utaketi hivi stress ikupige tu hivi mara moja tukupate kwa kitu umededi. Uweke mapenzi kwa roho. Mwenye anaweka mapenzi kwa roho saa hii hapa.
Ni nini inakuanga, ni nini unaweza unaona inakuanga shida ya watu wengi ku open up maybe kwa vitu wanapitia, shida wanapitia, like watu inakuwa shida, unapata unastukia like vile tuko hapa saa hii unasikia huyo jamaa kesho bana akosi ni nini, na mlikuwa na yeye vizuri.
Kitu yenye
Unapata mtu amebeba shida fulani lakini hasemi. Nini unaona inaweza kuwa shida mtu hataki ku open up?
shida yenye tumekuwa nayo nowadays, utaniambia shida yako, nibebe hii shida yako yenye umeniambia, niambie huyu, huyu akuja ambie, unaona, iende hivyo zako. So we fear nini, because nina fear kukueleza kwa sababu naweza kueleza ni unaona, badala unisaidie huu unaenda kunitanga.
Naweza spread kutangaza,
Maybe unajua rafiki yako amekuja amekwambia tu, unajua wife bana alienda, shida ilikuwa ni wakati lose job, nimejaribu kung'ang'ana kutafuta bahati ni ngumu. Badala wewe umsaidie vile mtafanya, ama muonyeshe hata tunaweza hustle hivi na hivi, ama tufanye hivi na hivi, hata ongelesha bibi yako, ongea hivi na hivi, ufanyie. Wewe unaenda kufanya nini?
kui make content, unajua.
So ume make content, unamspread, unasema tu unaenda in parables ukiongea social media, plus mtu unaongea social media ni mtu mwenye unajua anakuanga social media. Una get? So hiyo kitu inapata watu wengi wako traumatized sana, unapata mtu ako na stress.
Lakini wewe
So hiyo ndio shida imekuwa nowadays.
unaona ni vizuri open up ama unyamaze? Ni vizuri open up itangazwe ama unyamaze ukufe nayo?
Ni vizuri ni open up, isinisumbue, lakini tujue mahali tuna open up.
Yeah.
Yeah.
Juu mimi naona of late mambo
Hata wanaume siku hizi wanakaa kama wanawake
wase wana dead vibaya sana juu ya wako na stress,
ya stress. Hata unaweza pata mtu tu anatembea kwa barabara na gongwa na gari juu ya stress yenye amebeba kwa kichwa.
depression, msee hataki ku open up.
True. Yes.
Mimi naona ni heri niseme, we niseme, lakini nifunguke.
Lakini there is this, unaona, there is this thing yenye inakuja wakati mtu amekuspread.
Of course. Of course. Kuna disappointment hapo. Niliambiwa mzee ngafikiria ni brother ila ameenda kujitangaza. Alafu wazee washajua shida yako. Unajua kama sisi wanaume nikikuja niambie ubeshte yangu mazee, wife wangu jioni mazee ameninyorosha ni aje. Alafu tena nisikie ameambia ule bana.
Ah, yule anapigwa.
Lakini pia hakuna, unajua wanasema kwa kitu ngumu pia kuna hakuna, kwa kitu inakuja kirahisi pia kuna magumu.
Na
So uki open up like ukiniambia hata nikutangaza, unajua one of most of the thing hapo, yani as in kitu yenye itakuwa sawa ni mi moyo nimetulia juu nimekuambia, umeniambia, labda hata usiponijibu kitu yenye itanisaidia, lakini nitakuwa ndani nimejua nitaelezea best yangu kuwa mimi siko sawa, nimemuelezea at least nimekuwa mwepesi. So ile mawazo labda ulikuwa nayo mingi, unafikiria labda jambo fulani kuhusu mtu fulani, utakuwa umepoa. So ni vizuri, mi naona like hakuna haja ujiekee. Kuja niambie Swifa, niko Bernard, niko hivi na hivi na hivi, imekuwa hivi na hivi. At least nitakuwa sawa, nita regain na nitapata msimamo ama nitapata njia, mwelekeo mzuri.
So shida imekuwa siku hizi ni kufia kutangaza. That is what people do.
Unajua, shida kutangaza as in, kitu imeharibu by the way kutangaza ni maneno ya online nini.
Ndio shida. Unajua kitambo watu walikuwa wana share shida, lakini pia walikuwa wanaambiana, I guess. Lakini hii kuwa inaenda mbali juu hakukuwa na hizo mahapps za online nini nini. So unapata like ukiniambia kitambo ikuja kufika hata labda ni huko chini, itakuwa imechukua muda. Lakini siku hizi ukisema saa hii tukiachana, nikifika hata labda makutano, ile maneno ishanifuata iko nyuma.
Na niwaulize wote, huyo mtu mwenye umeambia shida yako akusaidie kusolve, but baadaye aende kusema.
Hapo sawa, hiyo iko sawa.
Hiyo eri unisaidie kwanza ndio uende kunisema kuliko uniseme na hata hujanisaidia. Unajua hiyo
Lakini
Hiyo iko sawa.
anakuua mara mbili.
Unajua
unajua kuna ile yes umenisaidia. I get, lakini sasa unatumia hiyo kunisaidia kutengeneza content.
iko hivyo hata hospitali siku hizi unapigwa content.
Unaona, unasema kama ule jamaa kuna mzee fulani hapa kama si mimi, mzee
Eh?
Siku hizi hata tumeogopa kwenda hospitali, unaweza enda hivi upime uko
angekuwa street.
Eh, niko content bado imeingia.
na kanini kako hivi, alafu usikie daktari mwenye
Ha?
Mm.
mnaishi na yeye plot moja anasema achana na hako kakara kaswende.
Ina happen. So
Lakini I think ni siku hizi kila mtu tu ako njia ya kung'ang'ana. Kwanza siku hizi social media ndio imeharibu kabisa.
imekuwa
Kila mtu ako njia za kung'ang'ana kutengeneza content.
Lakini social media inaweza haribu kama ya TikTok.
alafu ujue shida yenye iko hapo pia, as in kitu kizuri hakitembei.
Ha?
Si unaona? So mtu like mtu ana
Siku hizi vizuri zinatembea.
So wewe between tuseme between ni TikTok na Instagram, ni gani sana sana imeharibu mambo kabisa? Hata kama inasaidia wasee, lakini imejabisha mambo vibaya sana.
Ai we. Mtandao ya TikTok imesaidia wengi na imeharibu boma za wenyewe, imeharibu relationships, imeharibu. Ai. Kama huko TikTok hata usitamani kujua TikTok.
Lakini
That is what I can advise. Because mostly watu wenye wako Instagram, ukiona hata hao wasanii wenye tunajua Kenya, wenye tuna rank maybe Kenya. Ndio kuna hawa tuseme Willy Paul, anaitwa huyu mwenye anaimbaga smart, huyu mwenye anaimba na
kuna Willy Paul, kuna Khaligraph, kuna Otile Brown, kuna wengi wengi wengi.
unaona the only thing you can find utaweza wapata wako live on Instagram. Unaona? Na wanapiga story yao vizuri nini wanamaliza ama walikuwa wanafanya kitu fulani inaisha. There's no day utawahi kuja TikTok kupata Khaligraph Jones ako live on camera except oh, nisiseme unaweza pata nimeattack watu fulani hivi. Unaona? Huwezi pata wasanii wengi Kenya ama hawa celebrity wakubwa wakubwa.
wakubwa ama celebrity wakubwa wakubwa,
Ah.
There's no day you will find Jack Matubia akiwa TikTok live. So hapo kwa mimi kitu yenye naweza sema, kitu yenye nimeona ile ya macho nimeona, kuna wale wenye wamesaidiwa na kufunguliwa biashara, mtoto kama amelemewa kidogo shule, they pop in, mtu amefiwa, they pop in, wanasaidia, unaona. Kuna hizo vitu wanafanya zimekimu watu wengi by the way sana. Unaona? Unlike uende Instagram, ukafungua live, watu wako peke yako, hata huwezi ona hata viewer mmoja. Unaona? So TikTok kuna viewers wenye wako haraka sana kuliko,
Yeah. TikTok kugenerate na kuexplore ni haraka kuliko Instagram.
ni haraka sana, yes, kuliko Instagram. Instagram naye inataka ukue
At though TikTok inasaidia, unaona, okay, generally social media zote.
zinasaidia.
Unajua social media inakuanga iko na ina feed everything. Iko na ujinga, iko na educational things, iko na vitu zote kabisa. So ina depend wewe unataka kusikiza nini ama unataka kufanya nao nini.
Imebeba everything. Unataka kufanya nini na hiyo mtandao? So,
So ukienda kama wewe ni mtu wa ujinga, itakuongezea ujinga zaidi, ukuwe mjinga zaidi. Uharibu vitu zako mingi.
lakini si mjinga pia
yeah,
Okay?
ndiye anakuja anaerefuka. Unajua kuna
Azizi, though by the way, hizi nini mtandao imeharibu vitu mingi kabisa.
kuna mtandao yenye watu wako
kitu unaweza fanya like ukianza wa ujui uone unaharibu, lakini ukijua na ubadilike itakuwa sawa. Like hapo kitu iko sawa kwa mtu, kwa binadamu ni kufanya kitu kama ujui, lakini ukijua ubadilike. Unajua hapo itakuwa imekusaidia juu utakuwa labda umegain experience,
That's true.
Lakini ni ngumu.
kitu kama hiyo.
Umekuwa rejected na like kimaisha, kibiashara, anything.
Ndio hizi
Umei feel being rejected na ulihandle aje hiyo rejection?
rejection is, kuna rejection happen indirect na kuna zingine zina happen direct. So rejection maybe nimeface ni ya relationship.
Heartbreak.
Heartbreak maybe. Kwa sababu nikisema ya biashara, unajua kama mimi biashara yenye nafanya Inakuanga na unaweza kuwa na customer wako ama ukuwe na huyo customer tena asikuje kesho. Tena kesho nikuwe na customer mwingine. Unaona? Si kama venye nimezoea tuseme hapa ndio nanunua nguo. Utaenda hapo hapo kila siku utanunua, huyu ndio plug yangu ya nguo. Unaona? So kwa biashara sijai face rejection. I don't know whether ni juu niko na mdomo naweza ongelesha mtu, niko na lugha ya biashara naweza sema sijipigi kifua, lakini lugha ya mapenzi mtu wangu kidogo kidogo hadi break zinatembea hapa nje.
Ya mapenzi ndio hakuna.
So mimi ningependa kujua wakati ulikuwa rejected, design ulihandle.
Of course utafeel vibaya na utasikia like dunia ikutaki or something, no? But unajua solution tu ni inaji. Niliongea na one of my friends akanisaidia. Sijai nini, niliongea tu na yeye nikamwambia this is what has happened.
Yeah, no, like interesting. So unaona ni vizuri kuongea.
Kuongea ni mzuri, but ujue mtu unaongea naye.
Kuongea ni vizuri. So right now, ni challenge gani saa hii una feel una go through, like you as a young person mwenye anajaribu ku make it in life, unajaribu kung'ang'ana daily, unaamuka, una struggles hapa na pale. Ni challenges gani unaona una face saa hizi like asi zinakutetemesha but unang'ang'ana nazo?
Saa hii challenge iko ni mostly ni financial. Kuna challenge kwa finance. Juu unaweza pata kuna kitu fulani unataka, unafaa kulipa rent, unafaa kulipia mtoto. So
So
challenge mostly ni kama una pesa utakuwa na challenge. Siku hizi challenge ni pesa.
Pesa pesa
Unajua siku hizi kila kitu aish. Saa hii hata nikikupea 1000 uende huko nunua unga mbili, ukinunua kasukari pesa imeisha.
pesa.
Pesa imeisha. Mafuta ya mboga huwezi nunua. 3 lita saa hii ni 1200 utanunua. So kuna challenge sana.
So nikiweza kuuliza ni nyingine, like right now do you feel like wewe binafsi unapatanga ile support yenye unadai unafaa kupata maybe kutoka kwa familia, marafiki, like una feeling like hiyo support huwa hata si kama do, si lazima ikuwe do, unaona, mentally, like company nini hizo vitu, like una feeling hiyo support huwa unaipatanga fully?
Mentally. Mimi kitu yenye naweza sema, kama huwezi kuwa open kwenda kwa family ama hauko open na mtu wa familia hata wawili ama watatu, unaona? Ni vizuri hata familia yako ijue kama ni hiyo ya finances, ni vizuri wajue, kwa sababu ukikuja kunyamaza wakupata umekufa, watasema tulikuwa mbona angetuambia.
Unajua kuna ile if I speak from my side, kuna ile unaweza pata, yes, wako unaweza waambia but hawezi kusaidia. I get. So una opt badala uambie ni ili utafute njia zingine ama unyamaze, juu unajua hata nikiwaambia wataniuliza sasa utadu.
As much as most people say familia mostly hazisaidii, hata kama sio ile yenu ya kwanza, sister zako, mama yako na nini, as much as hawezi kusaidia, maybe hata cousins. Unajua kama familia yako yenyewe haiwezi kusaidia mentally na financially pia haiwezi kusaidia, at least wakusaidie moja. Kama mentally hawezi kusaidia, wacha wakusaidie financially, unaona.
Financial.
Na pia kuna wale wenye wataweza kusaidia mentally na pia wakusaidia na financial, zote mbili. So, lazima ujiaccept na ujue, unajua ikifikia hapo hivyo unajua familia yako. Kama mimi najua familia yangu, there's somewhere inaweza guza, hey bro, hapa ni kubaya, ni kama rent inanilemea kidogo, unaweza niokolea na thao 2 ama 3 anieke. Na kuna yule ukoje sis, bana leo niko sijui aje nini, tunaweza meet tuongee vitu kama hizo, unaona.
Umewasoma vizuri ukajua.
Yes, unajua kuna huyu mwenye naweza share na yeye kitu na kuna huyu mwenye naweza share na yeye. Na pia kuna huyu mwenye unaweza share na yeye financially, pia ushare na yeye mentally.
Both.
So as much as people say family haisaidii, family inasaidia. It's because we are arrogant and we tend to think hawawezi tufanyia nini, hawawezi tusaidia.
Hazisaidia.
Yes.
Na ni nataka mnirekebishe kama anaweza kuwa na makosa. Like, Si unatoka kwa familia, hiyo familia yako upate pesa, unawaangalia wote, uko juu yao kiakili, ukiangalia kila mtu unaona hakuna mtu maybe anaweza kuguide vizuri, wewe uko mbele yao, unaweza fanya aje?
Hawajiwezi.
Mtu mwingine mwenye anaweza reach out ni nani?
Kitu yenye ninajua kama familia haiko financially stable, hawezi pia kuwa na mental, hawezi kuwa na mentality yenye ni mentality ile.
Like kiakili hakuna mtu anaweza kuadvise vizuri, like wote
Do you want to say the family of nini six members wote mentally hawako sawa mpaka including your dad and mom?
like kiakili wako sawa, but level yako mahali huko hakuna mtu ana understand maisha yako anaweza
Like see,
Hiyo ndio kitu tunasema arrogance.
kuambia.
You are very arrogant. Hautaki sasa juu ushapata mbele yao, kuna pesa mbele yao,
hiyo inakaa kinda.
Hatusemi pesa, hatusemi pesa, like kuna ile field yenye una deal nayo, tuseme au understand.
unajifanya
Tuseme wewe unafanya mambo ya tuseme social media, si ndio? Kwenyu ukijaribu kuangalia hakuna mtu hata ana understand hiyo field yenye unafanya hiyo, maybe wewe ni content creator, si ndio? So kwenyu ukijaribu kuangalia ni watu wote, hakuna mtu anaelewa mambo na content.
Sasa hapo mi naweza sema hapa hivi. Hapo ikifika hapo umeanza kudharau watu wa home.
ndio. Thank you. Yes, because kama mimi saa hii sister yangu mwenye ninafuata, unajua kuna kitu ya social media siwezi mwambia ajue, na mwenye anafuata pia, unaona, in short kwetu wote, unaona, but kuna ile yenye na wa make they understand,
Unawamake wa kuunderstand. Unajua ukimake mtu wa umwambie kuna kitu unajaribu kufanya hapa, hii kitu inakaa noma sana. Anaweza kuambia na umejaribu kutulia kidogo then ufikirie vizuri.
ainiletei vile nataka.
Unajua anaweza kuwa amekusaidia.
Na kitu ingine nilikuwa like ni lazima ikuwe family, like ikuwe family ndio una consult.
Si familia.
No, unaweza consult friend, cousin.
Unajua?
Okay, cousin pia ni family, si ndio? Unaweza consult friend, cousin nini, yeah. Hata extended family, but siku hizi bana wale wanaongoja tukufe.
Anyway, anyone mwenye atakuwa karibu unaweza muulizia advice, nifanye aje?
Yeah, true.
Unajua unaweza kuwa labda ndio kitu yenye unataka kufanya, labda uko Nairobi, si ndio? Familia iko labda ushago. So hapo hata kwa simu ukiwaelezea like hawawezi ipata, wataipata lakini wataichukulia vibaya. Lakini wewe uko karibu, nikikuelezea utaniambia eh, yenyewe hii iko sawa, lakini iko hivi na hivi. Na ukikwambia na ile ya nyumbani labda umewaulizia kwa simu, utapata jibu yenye iko sawa.
Na saa zingine naona kama mtu huogopa kusema shida yake kwenda kwao, kwa sababu unapata wewe ndo tegemeo. Like ukiwaambia kuna shida fulani nimepata, ni kama umewaua, like umewamaliza kabisa wana.
Lakini mbona wewe kama wewe ndio breadwinner, mbona uambi?
Mimi wacha hapo, unajua kwa familia, unajua ukiangalia familia kama labda mko watoto tuseme mko watano, kuna pia ukiongeza wazazi, mama
Unajua ndio nilikwambia watakuuliza utadu. Eh?
Watano ile hiyo ni ile familia ilianza 1990
baba, acha sawa, acha tuweke watatu basi, watoto mko watatu na familia wote ni watano, si ndio?
na sisi tuko sawa.
Unaona kwa hao watu wote kuna ule mwenye unajua mi nikimuelezea hii atanisaidia, na kuna ule mwenye unajua nikimuelezea hii yeye ataenda kufanya nini? Ataenda kunianika. Unajua kuna mtu wa siri pia kwa hao watu watano kuna mtu wa siri, labda ni baba ama mama.
Familia yeye lazima kuna watu wa siri.
Kama mi like najua nikiambia buda hivi na hivi na hivi, hiyo itakuwa safe. Na kuna ile unajua ukiambia madhe hii na hii na hii like hiyo iwezi, kila mtu atajua hiyo siku ni mikopo mikopo mikopo, kila mtu ajue ah, kijana anapitia hii na hii na hii.
Sister zao kila mtu
So ni same case tu kwa marafiki pia.
kuna rafiki unaweza ambia hii na kuna rafiki huwezi ambia hii.
Wote ni marafiki na mko pamoja, tunaweza kuwa venye tuko pamoja hivi, lakini kuna kitu yenye naambia huyu siwezi ambia huyu.
Unaona? Yeah. True. But saa hii kitu yenye naweza advise, kitu saa hii naweza advise tukate vitu mingi tunaongea kwenda kwa friends. There are some things yenye hufai kuambia friends. Unajua ni kitu mzuri sana sister yangu ambie sister yangu mwingine, ambie brother yangu mwingine, iishie hapo kwa familia yote imefanya nini, imejua. Kuliko niambie this friend of mine, aende ambie friend yake mwenye ananijua. Huyo friend yake pia ananijua, ambie friend yake, spread hivyo ikifanya nini, ikienda, unaona? Alafu ujipate maybe uko na stress nini nini, unaget? So heri niambie family, unaona? But kuna zile vitu bado tu unaweza share na friend anaweza kusaidia. Unaona?
Tuseme niulize swali like tuseme wewe na Bizinga Umekuwa like umekorofishana kidogo. Kuna vile Bizinga anakutumia na uchapenda. Na get kuna maybe mlikuwa na deal fulani hapo hivyo, but ameanza kutumia design fulani si poa. Ni mtu like who is the best person mwenye unafaa kuongea na yeye ndio suluhisho hiyo solution ya uko wewe na Bisinga?
Ah, we bana, saa hii kimali hii mali hii Kenya tuko saa hii ama mahali popote penye tuko saa hii. Tumika mpaka ukuwe na akili. Na wewe pia wewe ukipata tumia mtu mwingine mpaka ukuwe na akili. Juu hakuna nini nyingine.
Ah ah. Sasa kama wewe upati mtu wa kutumia hadi ukuwe na akili.
Unafanya nini? Tumetumika hapo nje bana. Si ati
Z like do you think like tuseme wewe na Bisinga mko
Deal, yes, that is what I'm insisting.
na deal, kuna vile anakutumia, si ndio?
Aha.
So is it good?
Simaanishi kutumia ingine. Hiyo ndio hiyo deal ingine nasema.
Is it good badala uambie Bisinga, mazee, design unatumia mimi sitapenda, design unanifanya si poa. Badala umwambie, unaenda kuambia beshte yako mwingine, "Eh, Bisinga ananifanyia vibaya, ni nini nini nini."
Lakini hiyo ukisema hivyo nita spread haraka imfikie, ndio itamfikia haraka.
No. No, hiyo hapana.
Lakini ni vizuri uende umwambie aje, unajua unanikosea.
Hiyo by the way unaharibu. Hiyo unaharibu. Haifai.
So what is the best option?
Unaona
Ni kuongea nyinyi wawili ama kwenda kuambia beshte wako vile anakufanyia?
kama unanitumia ama kama natumia huyu, amka, simama, kuja niambie, nataka tuongee iko hivi na hivi.
Yes.
Yenyewe hii kitu yenye tunafanya, mi napenda tukifanya kwa pamoja. Lakini vile unanipeleka inipeleki poa.
Sifurahi.
Kuliko unaona, unajua kuna mtu mwenyewe kama ako na kosa uende uambie rafiki yake akuje kumwambia, mtakosana kabisa.
Hata si kukosana, mnaweza pigana na
Heshima inaweza, hata kama mlikuwa kwa kazi ndio mmeajiriwa, heshima itaisha. So unaona? So it's good ukuje uniambie no, hivi na hivi ime happen ama hii unanifanyia si poa. Hapo pia mimi nitafeel poa like yenyewe this person kama amerealize nafanya hivyo,
mtu machua.
Okay.
tutaenda mbali.
That's okay. To wind up hii kitu.
Kwanza before to wind up. Unaweza wacha tu niulize kwa tu kidogo.
Iko tu sawa.
Unaweza demu anakunywa pombe na wewe ukunywe.
Siwezi. Siwezi.
Yeah?
Unaweza oa demu akunywa pombe, anakunywa pombe na wewe ukunywe.
Wewe unaweza nunua pombe kama ukunywi?
Nasema lazima nikuwe na kunywa.
Ndio nimesikia na mimi nimekuuliza tu. Wewe unaweza nunua pombe na ukunywi?
That is the same thing that happens. It goes two way. Ama mimi siwezi olewa basi na jamaa mwenye anakunywa na mimi sikunywi.
Unajua kukunywa kuna wengi wanasema eti ni bora akunywe lakini ako na pesa na ananipeleka poa. Sasa generation ya saa hii
Najua. Imagine, wewe wacha nikuulize.
nataka uangalie hapa nje. Ngoja Swifa, ngoja.
Imagine.
Unless ulioa kitambo.
Ngoja kwanza, ngoja niulize swali.
Kwa siku hizi atapanda stairs akiwa na predator.
Angalia, enda hapo nje hata saa hizi. Pita tu hapo nje ukiangalia tu hivyo uangalie. Wote mwanaume ako na Biblia yake, kila Jumapili au Jumamosi ako kwa kanisa.
Siku hizi wana pretend.
Kupata mwanamke ni ngumu sana, lakini enda kwa kilabu.
Alafu unajua,
Ukute mwanaume mwenye yeye hakuna kilabu yenye hajui town.
So saa hii unani advise venye sina mtu. Niende, for
Siongelee maisha yako.
unaona, okay, wacha nikupaint moja hapa.
example, ninauliza unani advise.
Njia ni mingi unaweza pata wanawake kama unataka kutafuta. But then okay, njia ni mingi za kuua panya.
Sema njia ni mingi za kuwa panya.
Lakini moja si ya kunywa pombe.
But okay, ukienda klabu mwanamke nao huwezi kosa. Wacha nikwambie.
Hapo tunaongelea mwanamke wa kuishi.
Sikiza kwanza. Ukienda klabu huwezi kosa mwanamke na huwezi kosa mwanaume.
Au wengine ni wafanya.
Juu wengi wako huko. But kuna hizi vitu kama kuna njia zingine unaweza pata pia mwanamke. Unaweza enda kanisa upate mwanamke, unaweza enda camping upate mwanamke. Na get.
Kwanza WSDA wale wenye wanaimba.
Unaweza enda hizi
Unaweza enda mawindo.
unaweza enda hizi sijui ni makrusade, sijui hizi mavitu, ma event wape ni mingi mingi.
Lakini wacha nikwambie tumalize hii story mnataka kuileta mbali sasa.
Hapo ndo
Marry your type ama have a relationship.
Mbona online hamuongelei? Kwani online mtoi wanawake wazuri?
Wale bana inatoa wanawake wazuri akili
achana na hiyo.
Lakini si inakuwaga kila place mahali unataka kuenda, tuseme klabu, kanisa, mahali popote mahali utafika, like utapata mwanamke.
mmepatana.
Lazima upate
Mwanaume pia utapata.
Shida itakuwa ni unataka type gani?
type gani?
Unataka mtu anakaa aje?
Mimi nilishapata social media tu naachana bila kuona.
Inakuanga hivyo. Social media unajua inakuanga hivyo tu.
Nayo social media nimepata.
Hapana.
Nimefuatana alafu tunaachana bila.
Kuna wengine wameoa kutoka social media na wacomplain wako sawa.
Imagine. Imagine kama huyu kuna pastor aliolewa na mtu wa social media and they
Lakini but ni ile
Ndio hiyo.
are living very well.
Unajua shida saa hizi
but unajua hiyo kitu inakuanga, mimi naonanga pia God anaonanga hizi vitu, hawa watu wako serious. Unajua ukikuwa jokes utapata mtu jokes.
Ati
Utakapata mtu joka pia.
Wewe umesema mimi ni joka.
Haiendangi hivyo.
Eh? By the way, ukiwa joka utapata mtu joka.
Eh.
Si ndio vizuri marry your type.
Utapata mtu joka ama utapata ngoja.
Sasa nyinyi wote mkiwa joka, by the way, wacha nikwambie, unaona kwa marriage they work. Eh? Mimi ni counselor wa marriage by the way, wacha niwaambie ukweli.
Ai.
Mimi ni counselor.
Uko na bibi?
Umeoa?
Before to cancel uko na bibi?
Achana na hiyo, wacha niwaambie.
Mm. Ah ah, hatutaki kuenda nini?
Ah.
Uko na bibi?
Niko na wife lakini ako kwa nyumba. Saa hii sina wife hapa.
Lakini uko na lakini uko na wife.
Ako kwa nyumba.
Yes, to cancel basi.
Hayuko hapa. Sawa, iko hivi. Ndo marriage work. Lazima mmoja akuwe dwanzi, mwingine akuwe mwerevu.
Hivyo bibi yako ni dwanzi, wewe ni mwerevu.
Eh, ndio hivyo. Unajua ukiwa joka huwezi olewa na
Wewe unatucheza.
Nyinyi wote hamwezi kuwa clever.
joka. Sasa nani atakuwa kituko?
Eh?
Ah ah, joka si ndio vizuri mnaamka mnacheka vizuri mnaenda nini?
Eh, hapana. Lazima mmoja akuwe shabiki, mwingine ndio.
Lazima mmoja anakuwa serious.
Eh.
Hey, lazima mmoja afike sitting room amwambie buda hujapika ugali. Ni hivyo hapana, hakuna kitu.
Inakuanga hivyo.
Na siku hizi ni 50-50.
Iko hivyo.
Ninaosha vyombo ukipika.
Aji, aji.
Ai ai ai. Hii kitu sasa naona hata hii.
I'm sorry. No, I'm sorry. Kwani sisi ni mbochi?
Ndio maana ulisema eti unajua hiyo kitu umetaja imenikumbusha kitu umeongea.
I'm sorry. No, pole, lakini sijasema kwa ubaya. Pole, I'm sorry.
Nikuulize tukimaliza hii kitu by the way. Tuseme wewe si dem saa hii. Ni assume wewe ni mwanaume. Ndio hii swali ingiane vizuri. Wewe ni mwanaume. Si ndio? Ukuje upate umetoka job, tuseme wife wako maybe alikuwa job nini nini pia, lakini amerudi mapema. Kama saa 10 hivi yeye ndiye anaingia kwa nyumba, si ndio? So wewe unakujanga kitu kama saa 1 hivi. Kuja upate, yes, ameosha vyombo, amefanya mambo yake amemaliza. Wewe umetoka job, umeenda bafu nini nini, umeoga umemaliza. Alafu upate wife wako ako tu kwa simu, si ndio? Si amefanya kazi.
Simu imeharibu marriage mingi.
Yeye ako kwa simu anafinya finya simu nini nini nini. Wewe juu umekuja umepata amemaliza kuosha vyombo ametulia ni simu. Wewe umekuja umechoka, umeoga maybe utulie kidogo hivyo kunywa kama maji warm hivyo hapo hivyo. Alafu sasa I expect uamuke enda kitchen upike ulete juu umepata ameosha vyombo amesafisha nyumba.
Haikuangi hivyo, inakuanga hivi.
Unaweza fanya hivyo?
Si hivyo vile unataka kuisema.
Eh eh.
Eh, ninaweza fanya kwa mtu anapenda.
Eh.
Pia nikwambie si hivyo venye unaiweka. Eh? 50-50 ni hii. Eh? Baby, niko jikoni. Maybe hata ninanyonyesha ama nafanya. Kwanza hata wacha tusiende hapo. Baby, ninaosha vyombo maybe ama I'm doing something. Juu sisi wote tumetoka juu. Hakuna mtu mwenye atumii damu moja petroli nyingine damu na nini. Sio? Si tulioana juu usaidizi, nikaleta usaidizi kwa boma ya wenyewe ama kaleta usaidizi kwa boma yangu. 50-50 sio mbaya. Wacha nitetee wanawake. Saa hii kamera yangu nimulika ni saa hii wanawake tunafaa tukue hivi. Ni 50-50. Siwezi toka job saa 10 na huyu atoke saa 11 ama saa 1 rudi.
Wewe utavunja ndoa za watu.
Ah, wacha tuambiane ukweli. Hakuna mwenye anatumia petroli. Sisi wote tunatumia damu.
Haya,
So juu ni 50-50.
Yes.
Are you comfortable?
Ninapika mboga, apika ugali.
Are you comfortable as a woman? Eh? Ulete 50 yako, ilete 50 yangu, ongelea kipesa, naongelea kipesa.
Kwa mtu ninapenda,
Ulete chwani yako, nilete chwani yangu, tuziweke pamoja, tufanyie vitu zinafanya. Ama tuseme hivi, mimi nitalipa rent na school fee, wewe food everything yenye itakuwa kwa nyumba, juu ni chwani chwani. Are you comfortable kufanya hivyo?
yes. Kama unapenda mtu, kusema ukweli, na sisi wote tunafanya kazi kwa mwanaume wangu mwenye ninapenda na nimeolewa, anaenda kazi na mimi naenda kazi, aniambie babe, juu mimi nagharamikia shule, rent na maybe medical and everything, so unaweza gharamia kuleta food maybe kama na earn 20K, 10K itaenda kwa food. Unaona, hatuwezi si tukinunua hata unga bandi moja ya kupika ugali na tuko na watoto wawili sitatosha. Juu mwanamke mwenye mimi vile ninaelewa na ninajua, sijui kama ni ushamba niko naye, mimi nayo house girl sioni.
lakini hapo pia ina depend venye mnakula.
Huwezi kuwa na house girl.
Kwa nini?
Kwa nini mbona huwezi kuwa na house girl?
Ah, house girl wananyang'anya watu.
Uko daily job. Oh.
Ndiapikie mzee wangu.
Si ni kusaidia.
Eh, anamsaidia.
Sasa nyinyi wote mko job, mnarudi saa 1 nyinyi wote na mko na
Uko na pesa.
Unless ni no,
watoto.
Hmm?
unless mtoto wenye niko nao ni waless.
So wewe una
Waless, I mean, si unaelewa waless na age. Unaona?
bado
Maybe kama niko na mmoja ako 2 years ama 4 months, inaeleweka nikikuja na house girl because ninaenda wapi?
yo.
Job. Unaona?
Mtoto wangu mmoja niko naye ako 5 years, 6 years mdogo. Mwingine ako 10 years. Hao watoto wawili unajua, huyu mwenye ako 10 years anaweza oshea kakao kadogo uniform. Socks ndio hawezi weza maybe kuosha. Unaona? Mimi nikitoka job naweza mfanyia ako kakao. Ina make sense ukiwa na watoto wako less 2 years kukuwa na sianze kulaumu wanaume mbona wanakula. Otherwise naleta maid mrembo anakuwa.
Lakini tuseme ukiwa, tuseme kama uko na maid na unless na tuseme unajua hapa ina depend
Maid nikuwe naye labda mama mzee.
na jamaa mwanaume wako, like your husband. Unajua kama ako weak,
Lakini nyinyi mnakuwa na tamaa tu, hata kama utaleta kitu kingine umetoa strong,
kuna wale wanajinini, kuna wale wanajirespect.
Hakuna kila mwanaume ako weak, lakini pia mwanaume akiwa weak ina depend venye bibi anamchukua.
mwanamke anamchukua kwa nyumba. That's true.
So ukinichukua poa, hakuna vile nitaanza kutamani ati huyu mbochi sasa ni yeye nataka nini. So hapo ina depend kabisa venye wewe unanichukua na venye unajieka.
That's true. That's true.
Tuseme sasa tukimaliza hiyo kitu by the for the last time. Tuseme imefika mahali wameleta housewife.
Na uache kutuambia ambia tuseme tuseme. Tumechoka na tuseme.
Tuseme imefika mahali wameleta housewife, si ndio? Ni kazi gani? Ni kazi gani wewe kama mwanamke huwezi kubali housewife wafanye kwako?
House girl.
Eh.
Kuosha nguo ya mwanaume wangu hata t-shirt ama no. Kuingia bedroom yangu ati unatoa sijui hata kuosha hivi. You cannot. You will never cook for my husband. Hata kama niko mgonjwa. You will never do that. Yes.
So mbochi amekuja kufanya nini basi?
Nguo zangu hata akiosha na za watoto, maybe za watoto na zangu yes, but za mwanaume wangu no.
Zako na za watoto. Na sasa nikuulize, kuna hii swali lingine hapa. Nikuulize, umeolewa ndio, si ndio?
I may sound weird, but ni
Kuna familia. Unajua kwa familia kuna mashida nini nini. So kati ya familia ya tuseme familia yako na familia yangu mimi, labda tumekosana kwa nyumba, wewe mwanamke anafaa achukue simu apigie familia yake amwelezee shida, ama familia yangu mimi?
I will call the person who is close to you kwa familia yenu. Maybe kama uko close na brother yako ama sister yako yenu, yes.
Familia gani anafaa apigie yetu?
Nitapigia mtu mwenye ako close na wewe, maybe your sister or brother, unaona, or maybe your mom.
Na kama hakuna mtu tuko naye close.
Kama hauna mtu, I will call your mom. That is the immediate person I will go for. I will call your mom, nimwambie maete iko hivi na hivi na hivi na hivi na hivi. Unaona, tujue asipokuja na solution, that is where nitaenda next to inform my family.
Lakini mbona usichukue wewe mwenyewe uchukue time uketi chini umwambie hapana, ime happen hivi na hivi na hivi.
No, that is number one. Okay, that is kama tumeshindwa hiyo kusolve sisi wenyewe. I will call my mother in law.
Do you think mara moja tu ndio mtu unaweza shindwa kusolve shida yako wewe kwa nyumba?
Ndio nakwambia hapo ni wakati imeshindikana kabisa, ndio nitaenda nini
Okay, na kitu kingine umesema wakati imeshindikana kabisa ndio utainvolve familia yake.
third party. Yeah.
Okay, kama imeshindikana kwa nyinyi wawili kuelewana, mbona msi resolve hiyo kitu, mwachane nayo kwa sababu imeshindikana. Wale watu hata wakija kuwaongelesha nyinyi, hakuna kitu watawa like
Tuachane aje?
Si muachane, like muachane na hiyo story.
Mwachana na hiyo maneno.
mwachane na hiyo kitu, like hamwezi kaa pamoja kama nyinyi wawili.
Wewe wacha bana, wacha kumislead watu wewe. Lazima tuisolve na maadhe.
Nyinyi wawili
Ah, mzae
Hapana.
baadaye ndo watakuja kukusaidia kukaa.
mwenyewe.
Amuishi na maadhi ukumbuke pia.
Tuna solve issue.
Issue gani kama mimi na wewe tumeshindwa kusolve,
So tunafaa tuiachane.
si ndio?
Kuna hawa wenye wakikosana na jamaa yake, wewe umekosana na bwanako. Like kitu kidogo shaambia mamako. Sasa jana mama ya jamaa, mamako, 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 mamako.
Au watu wote umeona wangapi wako kwa wenye wanafanya hivi?
Ndio nilikuwa nakuuliza.
Most of them hawako kwa ndoa.
Ndio maana nilikuwa na swali yangu nzuri sana, nilikuwa nakuuliza kama hii kitu imeshindikana kwa nyinyi wawili, unajua nyinyi wawili mtafutana mkaingiana, au wengine hawako, lakini sasa hii imefika point hamuelewani, hamwezi ingiana tena, hamuendani. So ni like unaenda kutafuta nini kwa maybe kwa mama yangu, baba yangu, kwa ndugu zangu.
Nimeona una drive hii point ya kama imeshindikana you part ways. We are not going to part ways.
Not parting ways.
We are not.
Like unamaanisha
Lazima nilete hiyo third party yenye ni mama yako. I cannot even call your friend. I will never do that.
The only person, and I'm insisting, sisi wanawake, kama mimi mwanamke, wacha niseme sasa. Mimi the only person I will call, kama sister yako ama ndugu yako, hakuna mwenye mko close na yeye, I will inform your mom. Na that matter itakuwa iko very serious kwa sababu ikifikia mahali na naita your mom. Unaona? Unajua kuna ile yenye tuseme saa hii tumeoana na wewe, si ndio? Wanaume tunaelewa. Unaweza toka tu hapa nje, boom, upe kasichana mimba, si ndio? Kasichana umepea mimba ni kashule.
Sio hiyo ndio kazi yetu tumeumbwa tufanye.
Na haina shida, nimesema wanaume ina happen. Mimi unajua siwezi acha mwanaume because of cheating. Never do that. Unaona? So umeenda umefanya hivyo. Hii issue tumejaribu, nimekwambia aje umepeana mimba, mimi huyu mtoto nataka akue nini? Akuwa hapa. Tumchunga akiwa hapa. Unajua kuna ile issue tunaweza solve, wewe hutaki, unataka uchukue wapi? So definitely mimi nitafikiria unataka kurudi wapi? So kuna issue naweza ita your mom nimwambie hapa imeshindikana na kama unataka. So to solve. Yes. Tutafanya aje? Hiyo ndio tutaita. Unaona? Tujue vile tunaisolve. Yeah. Unaona iko right afanye hivi? Yes. Iko right? Yes.
Wewe unaweza taka jamaa yako akipata na cheat, unaweza taka akusamee muendelee ama mwachane?
Hakuna mwanaume ashaisamea mwanamke wa kucheat. Hiyo ni ukweli. Hii hata hii hakuna siku. Lakini yeye akicheat anataka asamehe. We understand. Anyway, it's life.
Wewe mbona unamsamea wakati amecheat? Umemshika amecheat nini?
Iko hivyo. Iko hivyo juu mwanaume ni wa jogoo ni wa
Unajua ni petrol.
ni betrayal yeye unaendelea kumpima, lakini nowadays mimi ukinicheat I will cheat you. But hatutaki kupretend. Wacha tuache kupretend. Siku hizi ukinicheat na kucheat.
Hey, noma.
Nirushe tu mawe.
Nafikiria hiyo ndio inaelekea mahali.
Haiwezi elekea mahali because you are cheating, so me I should not cheat.
No, unajua sisi wanaume tumeumbwa.
Sahi it goes two way. Hii ni generation gani?
Wewe ushaisikia mahali kuna mahali mwanamke ameolewa na wanaume wawili?
Tuko generation eh?
Ushaisikia kuna mahali mwanamke ameolewa na wanaume wawili?
Eh. Ako na shamba Kirinyaga na Kisii, my friend.
Oja bwana, wapi?
Eh, wako ni venye huko kwenu hawajafika.
Wapi hapo? Ah. Mimi kitu nimeona venye nimegrow hadi sasa hivi venye nimefika ni mwanaume ako na wanawake kupita wawili, lakini mwanamke ana wanaume wawili.
Ndio maana generation inafika ikichange.
Generation kwa mapenzi haichange.
Kitu ya mwisho yenye lesson umelearn ya maisha, like mpaka kwenye umefika, ni kitu gani unaweza ambia watu umelearn? Lesson umelearn kama wewe individual ya maisha, tukimaliza hivi,
Lesson, jipende kwanza.
ile maisha imekufunza mpaka umesema damn.
Yes, jipende. And family comes first. Your family, your immediate family comes first.
Watu kama wewe wanaweza kupata aje social media handles zako?
Mimi sasa mnaweza mtaka kunipata wapi? Mungu wangu. Mimi mahali ninapatikana hata wachawi wakisikia. Anyway. Mimi mahali unaweza nipata ni nipate, tuanzie TikTok, si ndio? TikTok naitwa Eriogoria Bugichora Ward, incoming MCA Bugichora. Alafu Facebook Mamake Gwen, Instagram same, Twitter same. Namba ya simu pia napeana.
Namba ya simu utaandika nyuma ya kamera. Hiyo hiyo unaandika nyuma ya kamera ama unaona kando.
Oh, sawa.
But tuna appreciate mazee sana kwa come through. Imekuwa amazing sana.
Na wale nimepiga mawe nisamehe tafadhali.
Hiyo sasa hiyo si maneno yetu, si maneno yako. Hiyo ni opinion tu. But hiyo si wewe. Inakuanga hivyo.
Sawa. I'm sorry.
So thank you for coming through mazee, imekuwa amazing, imekuwa so fire, imekuwa noma sana. So guys, thank you mazee. Stay tuned until next episode. I'll see you.